Makamu, nisimwite makamu, nimwite mgombea, kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Hivi nisimuogope Magufuli? Alikuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Nitamwogopa Lissu? Yaani nachomwogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? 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 Lissu ni kiongozi mwenzangu, tunaheshimiana kwenye chama, tumekuwa wote kwenye chama, tumefanya mambo mengi pamoja, mengi tu mazuri. Hatuwezi kuogopana. Ila naamini tu basi inapobidi basi sasa fahali wanakuwa wawili zizi moja, basi hata Biblia maandiko matakatifu yanasema kura huamua ubishi. Ngoja tukamalizane tu ubishi, wananchi waamue, tukishamaliza biashara ishe. Nikishindwa nitahama chama. Kwanza nikufahamishe tu. Sasa mtasema na ukomo, tena mtasema habari ya ukomo. Katiba ya chama chetu kama ilivyo leo inatambua kila mwenyekiti anayestaafu anakuwa mjumbe wa maisha wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi hata nikishindwa ni mjumbe wa maisha wa kamati kuu kwa sababu ya kutengeneza institutional memory. Niambie huyo mmoja mwenye chama hiki leo ana institutional memory ya Chadema kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa wana Chadema kinaambia baba kapumzike. Napumzika vizuri tu. Nitakuwa mshauri, bado ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Nihame chama nihamie wapi? Yaani nihame chama, nihame hiki chama nihamie wapi? Mimi ni lengo langu kusevu kwa miaka 5 ya mwisho. Nikifika hiyo miaka 5 ya mwisho nitakuwa nimefikisha umri wa kina Mzee Mtei walivyoondoka. Mzee Mtei aliondoka akiwa na miaka 68. Makani aliondoka akiwa na miaka 67. Mimi leo Mbowe na miaka 63. Ukiongeza hapo mitano inakuwa 68 umri aliondoka Mtei. Mimi hapo nitakuwa naishia. Kwa hiyo issue tuombe uzima. Nani anajua kuhusu maisha haya? Unaweza ukajipanga kwa miaka 5 lakini Mungu akakuita baada ya mwaka mmoja. Haya ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Tuombeane uzima, tuombeane afya ili kila mmoja akatende wajibu wake kwa kadiri ambavyo atapenda.